Hello, mambo vipi mtazamaji wa A2Z TV? Karibu katika Voice of Fans, yani sauti ya shabiki, wakati ambao wanapata nafasi ya kuzungumza na mashabiki wa timu tofauti tofauti na wao wakipata nafasi ya kuzizungumzia timu zao. Na hapa niko na shabiki wa Yanga, shabiki Lialia, shabiki Mafua. Tunaenda kuyazungumza machache baada ya Yanga kupata ushindi wa goli 4-1 dhidi ya KMC. Kaka, mambo vipi?
Ah, shwari.
Mchezo ulikuwaje?
Ah, mchezo.
Kwanza tukiangalia kipindi cha kwanza, maana kilikuwa kigumu kweli kweli. Kipindi cha kwanza kinaisha 1-1.
Ah, uwanja wa leo ulikuwa mgumu.
Uliokuwa mgumu ni uwanja.
Yani uwanja leo kama vile yani I say ule uwanja hapana. Kuna kitu waliweka. Maana watoto kama mpewa hela vile. Bwana kalogezeni uwanja. Maana kila tukicheza maana kama wazito vile.
Acha bana.
Lakini bwana.
Wachezaji walikuwa wazito miguu.
Wachezaji walikuwa wazito ila bwana Mungu wa Asmani bwana akasema kama ni riziki yenu riziki yenu. Wachezaji wakafufuka bwana. Bwana wampelekewa moto hatari.
Acha bana.
Ai.
Kipindi cha pili ni maafa.
Kipindi cha pili kwanza walikuwa wanakula wale hata 7 8. Wale sisi sio kama Simba.
Kumbe walikuwa wanakula saba kabisa.
Hao walikuwa wanakula 7 kwa zile nafasi tulizokosa. Wale walikuwa wanakula 7 8.
Na nyinyi sio kama Simba, ulikuwa unataka kusema nini hapo?
Sisi sio kama Simba wale kupewa magoli ya mchongo. Yaani mtu yeye na golikipa makipa wao wanafungana. Sasa wewe kuna nini hapo ndugu yangu? Simba ni ile ile, haijabadilika chochote.
Hamna kitu kimebadilika pale.
Simba si ile ile hapa Manibebe, yani ile mbili wewe uliona offside ile?
Wanashinda 2 jana pale na JKT, ule uwanja mgumu.
Ile offside uliona? Ile offside kabisa ile.
Ile offside kabisa.
Wewe bonge la offside kubwa. Ya yes, kwa wenzetu wanabebwa. Wenzetu wanabebwa ese.
Acha bana.
Hey! Sasa mbeleko ya waziwazi ile kwamba na nini? Yaani kwa kubebwa kule. Simba inaweza kawa bingwa.
Umesema?
Kwa kubebwa kule. Simba inaweza kawa bingwa.
Kwa kubebwa.
Kwa kubebwa? Wanaongoza wanabebwa sana ese.
Lakini kuna maneno mlikuwa mnasema kwamba mwaka jana kwamba walibebwa lakini hawakuwa mabingwa.
Sababu kajana ile yani wajua hata mbeleko waga la chanika. Unaweza kabebwa. Mwisho wa siku. Simba uwezo hamna, wale saizi wamekuwa mbwa sio Simba.
Uwezo na amua.
Wale mbwa sio Simba.
We Jonas Samsoa Simba mweusi yule.
Simba mweusi wapi wewe? Wewe bila kwanza nacheka. Yule mchezaji wewe wetu. Ile bahati na hii kwanza sio bahati nasibu, ile bonge la offside. Yaani ingekuwa sio offside ile. Jana watu walikuwa wanalala. Walikuwa wanalala. Jana ilikuwa shughuli ilikuwa inaharibika.
Shughuli ilikuwa inaharibika pale. Kitumbua kinaingia mchanga.
Kwanza mwanzo wakati wanaanza ile baada ya kufungwa nikasikia watu, sio kocha yule, tukaambia jamani sitatuzi utafikiri watu wamechora mifumo. Sio kocha, mifumo ile. Sio kocha. Kocha gani? Baada ya kushinda sasa Kiswahili kabadilika. Huyu ndio kocha. Ikasema jamani tumefikia huku. Magoli offside mpaka mnasifia kocha ndio kweli ndio kule. Hapana aisee. Sio sawa.
Sawa, tuzungumzie ushindi wenu wa goli 4 ambazo mmezipata leo dhidi ya KMC. Kipindi cha kwanza kilikuwa kigumu, kipindi cha pili baada ya kuingia kwa Celestine ECUA tuliona kama mpira umebadilika pale. ECUA ni mchezaji wa aina gani?
ECUA mtu. Yaani toka ile anafika siku ya kwanza ECUA mtu. Yaani toka ile siku ya kwanza anafika ile game ile ya kwanza anaenda kucheza na nili kule Rwanda. Yeye kwa mtu. Mimi nikamwambia
Tupe sifa za ECUA na nakshi nakshi zake pale.
bwana yeye kwa hiyo anajua ese. Kwani mimi najiuliza kwa nini wanamwanzisha nje? Kwa nini anaanza benchi? Yeye anatakiwa aanze first 7.
Chikola akae benchi.
Yani nani Chikola? Hawezi kuanza mbele ya ECUA. Basi tu sijui jua nini kocha anaangalia, lakini ECUA kwa kweli hawezi kuanza benchi. Ile ECUA mtu aisee. Anajua mwenyewe umeonga. Kwa siku ile tunafunga mtu uliona ile goli. Yeye kwa kuna Manu anaanza. ECUA Manu anaanza.
Yani kwenye kikosi cha Manchester United cha sasa hivi hiki. Hii Man U ya moto hii.
Hii Manu anaanza nani?
Winga MBEUMO.
Manu anaanza pale.
Kwa hiyo ina maana pale Man U anakaa nani nje? MBEUMO anakaa nje anaingia ECUA.
MBEUMO anakaa nje anaingia ECUA. Oh, mwenyewe umeona ECUA mambo yake. Anaenda kabeba kijiji kizima akaondoka nacho.
Acha bana.
Anaenda kabeba kijiji kizima akaondoka nacho.
Unamlinganisha na timu za Ulaya kaka. Unamlinganisha ECUA na timu za Ulaya na MBEUMO.
MBEUMO basi nayo safana tu na ECUA. MBEUMO safana na ECUA tu.
Anafanana na ECUA.
Vile vile usiona mchezo wa MBEUMO na ECUA. Kwanza hata MBEUMO mwenyewe anataka kusubiri basi tu.
Hivi kama pale Barcelona Celestine ECUA ni kama nani pale? Lamine Yamal?
Yule Lamine Yamal wa pili. Lamine Yamal wa pili.
Acha bana.
Wa pili. La pili. Anaweza pale. Wewe mwenyewe usimuona anachukua kijiji kaondoka nacho. Yaani mdogo mdogo. Bwana we. Jamaa ananivutia.
Ile vipi ile pasi ya mwisho aliyoitoa sisi? Hebu ielezee kiufundi.
Kwanza pasi yenyewe imepigwa kiufundi. Mtu atoa pasi anaangalia jukwaa, wewe fanya mchezo. Hiyo ndio ufundi wa hali ya juu. Mtu pasi anaangalia afa anaangalia jukwaa wapi nikafunge.
Sasa
Kwamba anapiga pasi huko anaangalia mashabiki.
yani yule siku Simba wakajichanganya, aweza kaondoka na assist.
Umesema? Yaani unajua unawazungumzia Simba.
Siku Simba wakajichanganya kwa. Wakajichanganya kwa kikosi kile cha Simba. Alikuwa anaondoka na mpira.
Eh?
Siku hiyo anakuwa man of the match.
Yaani kwamba anaondoka na mpira magoli matatu nyavuni.
Ala, wewe mbona umuoneje? Yule mwamba anaenda katoka na kijiji huko akaingia nacho ndani.
Eh.
Yani yule mwamba anatoka na kijiji kwa sisi tu watu sina nawaza.
Unamlinganisha na Mpanzu maana yake. Maana Mpanzu naye anaondoka sana vijiji. Eh? Nini tena?
Mpanzu ukamlinganisha na kwa mmoja mambo na vitu vya ajabu.
Mpaka mmepata mchecheto.
Wewe mpaka wewe acha kulinganisha kwa na vitu vya ajabu wewe.
Eh?
Acha vitu vya ajabu vile wanavyozungumzia.
Kwamba yekuwa na nini?
Hawezi kumfanisha na Mpanzu, yani kwa mfanisha na Mpanzu.
Sasa Mpanzu si mchezaji kabisa yule, anaonyesha ana mikimbio.
Ni mamboga yule.
Eh?
Ni mamboga yule, yule mchezaji yule. Si walimuokota, si Simba walimuokota wapi mchezaji mule?
Mlimtamani sana msimu uliopita yule.
Nani alimtamani? Sisi Simba wewe tuna kwa mfano.
Alikamwe aliposti sana kwamba yeye anaitwa Ali.
Wewe bwana wewe. Wewe muona Kibu Denis.
Eh.
Yanga kama wanamtaka, afu Yanga wajanja wewe.
Eh.
Yanga wajanja.
Eh.
Yaani kama anaanza vile.
Eh.
Wao tunaenda tunamtaka, kwa mfano kwa Kibu Denis tulikuwa tunamtaka kweli. Wewe utamtaka Kibu Denis kweli? Wewe mwangalie mchezaji mwenyewe. Kwa hiyo tukasikia oh tunamtaka. Kumbe wanaingisha mtego ule. Yanga sio
Kama mlivyoingizwa kwenye mtego kwa Balakonte.
Saba kote mchezaji basi.
Eh?
Sisi
Kumbe Balakonte sio mchezaji.
tunakuja.
Na ni Balakonte ndio mmemchukua, wao wakamchukua Alassane Kante.
Sisi ndio ile ambao kuna ushindani.
Mlipigwa chenga ya mwili. Mkalala chali.
Wapi? Hakuna ushindani. Sasa watashindana na watu ambao hawana hela. Tutashindana na watu ambao hawana hela, wanakopa kwa wazazi wao ndio wakanunua wachezaji. Kuna wachezaji mmu.
Kwamba nani anakopa kwa wazazi wake?
Sasa Mo ana hela basi.
Za familia.
Mo za hela za familia mpaka akakope kwa baba kule ndio akamnunue mchezaji leo. Wewe kufananisha Mo na Engineer Hersi. Engineer Hersi anaenda kwa wana GSM. Kuna mzigo hapo nikamchukua mchezaji, yani chapu, tajiri aongee mara mbili, anasaini tu check cha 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 cha. Kachukua mchezaji.
Acha bana. Hela zinatoka tu faster faster.
Hela za kwake mwenyewe sio za familia.
Ndio maana huwa anazihesabu anasema ametumia bilioni 100 pale.
Katumia bilioni 100 si anahesabu hela za familia kule wanadai. Ukiona watu wamekuja kuropoka, oh naidai Simba, ujue kule familia wamemkomalia, tunataka hela zetu.
Familia imechachamaa.
Tunataka hela zetu. Ndio anaenda kule, tunadai.
Nimeongea na moja ya shabiki wa Simba anasema kama Yanga ataendelea kucheza mpira huu basi anaona wakienda kule Morocco wakicheza na FAR Rabat basi wanaondoka wakiwa wamepigwa goli 8.
Hajui mpira huyo.
Eh?
Huyo hajui mpira.
Kivipi?
Mimi namwambia na kama ukamueleze FAR Rabat kule anaweza kafa nje ndani.
Eh. Eh.
Kufa nje ndani.
Eh?
Anakufa nje ndani. Mimi nakwambia kweli wanakufa nje.
Baada hapo nakutana na Al Ahly pale.
Aliaye safari msimu hatoki kwetu.
Eh?
Tulikuwa tunamtamani kweli safari hatoki.
Kumbe mnamtamani Al Ahly sio Mamelodi tena.
Tumtamani haya sasa Mamelodi tushacheza naye tushamfunga yule, sema tu ndio hivyo goli lenyewe kwa wakaiba.
Michezo.
Michezo ile goli lenyewe tushamfunga Mamelodi mwenyewe na nichukua mtaka Al Ahly sasa safari kaja na kaya kanyaga.
Eh. Sawa, mechi ijayo mtacheza mechi moja ya ligi, baada ya hapo tutaenda mechi ya kimataifa na mnautumia uwanja wa Amaan Complex wa Zanzibar kule Unguja, ndio mtachezea michezo yenu kule. Mchezo wa kwanza kabisa mnaanza na FAR Rabat, Mchezo wa kwanza kabisa. Unaiona hii Yanga iliyocheza leo na KMC inaenda kukileta hicho kitu mbele ya FAR Rabat.
FAR Rabat kule anakufa. Alafu kumbuke kule Amani uwanja wetu ule.
Kwa nini mmekimbilia Amani?
Asi uwanja wetu, uwanja wa nyumbani. Uwanja kwenye nafasi, uwanja wa nyumbani ule. Amani uwanja wa nyumbani.
Ongea kidogo. Sawa, kwa kumaliza cha kuongea na mashabiki wa Yanga.
Mimi nawaambia mashabiki wa Yanga, safari robo tunaingia.
Robo finali club bingwa.
Tunaingia safari.
Eh?
Tusikate tamaa. Tunaingia full final.
Sawa, basi mimi nikushukuru kwa muda wako.
Asante.